Lililorushwa siku ya leo Ijumaa na Korea Kaskazini lilikuwa na masafa ya kutosha kufika bara la Amerika na lilikuwa na uwezo kuruka hadi kilomita 15,000. Waziri wa ulinzi wa Japan Yasukazu Hamada alisema kombora hilo kati ya makombora ya masafa marefu yani ICBM lilifikia mwinuko wa kilomita 60,000 huku likiruka umbali wa kilomita 1,000. Hirokazu Matsuno, katibu mkuu wa baraza la mawaziri, alisema mapema. Hata hivyo, kombora hilo lilitua takriban kilomita 200 magharibi mwa kisiwa cha Oshima, huko katika mkoa wa kaskazini wa Hokkaido,